Mimi niliona Kalonzo Musyoka pale Mbeere North amecamp hapo. Mimi nikasimama nikauliza watu ya Mbeere, kiongozi anaitwa Kalonzo Musyoka amekuwa katika serikali miaka mingi. Mimi wakati nilikuwa primary school nilikuwa nasoma Minister of Education anaitwa Kalonzo Musyoka nikiwa primary school. Mimi nikasimama pale Mbeere North nikauliza watu ya Mbeere, Kalonzo amekuwa hapa wiki kama tatu mfululizo, asimame atuelezee wakati alikuwa naibu wa rais, wakati alikuwa waziri katika serikali, ni mambo gani ambayo alitufanyia hapa kwetu Mbeere? Sikuwekelewa hata jambo moja kwa mkono. Mnanielewa? Jameni, sio fitina, tunaongea ukweli. Siasa ya kutumia jamii ili ukae kwa viti bila maendeleo, bila kuonyesha kitu yoyote ambayo umefanyia wananchi, hiyo siasa imepitwa na wakati. Ndugu yako, dada yako, siye yule ambaye mumezaliwa na yeye. Dada yako, ndugu yako ni yule ambaye anakufaa ukiwa kwa dhiki, yule ambaye anakusaidia ukiwa kwa shida, yule ambaye anajua mahitaji yako ni gani na anatia bidii kutatua hiyo mahitaji. Huyo ndiye dada yako, huyo ndiye ndugu yako. Na katika hii Kenya yetu, yule ambaye anatia bidii kuangalia kwamba mahitaji ya Wakenya inatimizwa ni Rais William Samoei Ruto. Ukweli ama uongo jameni? Niseme nisiseme? Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Mheshimiwa Rais William Ruto inashughulikia watoto, inashughulikia kina mama na wale wote ambaye ni wa Kenya. Kwa hivyo lori zingine tano zinafika, vile vile kuna lori mbili, kanta mbili ya uji, kanta mbili ya unga, unga ya uji ya watoto ambaye itafika hapa Mwala constituency. Mnasikia hiyo? Hiyo yote ni maono, ni bidii, ni mapenzi, ni kujituma kwa rais wetu wa taifa Mheshimiwa William Samoei Ruto.